Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Innahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ayuha al-ikhwa al-mushahidun. Leo insha Allah tunaendelea katika barnamaji yenu nzuri mnayoipenda ya Qasasul Quran. Miongoni mwa visa ambavyo ndani ya Qur'ani vimesimuliwa, leo tutataja kisa min a'zami al-qisas, bidayatul bashar, mwanzo wa wanadamu, wanadamu wa mwanzo kabisa kufanya baadhi ya mambo katika hii dunia. Leo tuko zaidi ya bilioni 7 nadhani wanadamu, tuko miliar balayin billions katika hii dunia. Sasa sisi hapa tunazungumzia kitu ambacho ilikuwa mwanzo mwanzo wa wanadamu. Yani ndo wao ndo waliosababisha mpaka sisi sote leo tumejaa. Hebu rudi nyuma kidogo, uwe pamoja nami katika kufikiri huo mwanzo wa wanadamu ulikuwaje. Anashuka hapa duniani anakuwa mtu mmoja anaitwa Adam, kisha anashuka na mtu wa pili anaitwa Hawa. Wanadamu wawili tu dunia nzima, bara lote, yani kaukab yote hii, planet yote hii, watu wawili tu, Adam mzee wetu na mama yetu Hawa. Naam, wawili tu wameshushwa huko walikoshushwa, walikokuwepo wakiishi huko, kwa makosa yaliyofanyika na madhambi yaliyotendeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashusha katika dunia, wakaanza maisha mengine. Na kuambia hivi ili upeleke fikra zako, uiwaze hii dunia ilikuwaje wakati huo. Sasa hivi unaona watu chungu nzima, ukienda Afrika, bara la Afrika limejaa, ukienda Europe na hali kadhalika, ukienda Marekani huko Latini, ukienda zako India, Asia huko Arabuni, unas. Kwa hiyo tunazungumzia balayin, billions za watu katika hii dunia, lakini mwanzo wao watu wawili tu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Na hao billions wote wametokana na huyu mmoja tu, wahida, nafsi ya Adam peke yake. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo mke wake, yani mwenzake Hawa, wa pili huyo. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza Mwenyezi Mungu kutoka kwa wawili hawa wanaume wengi na wanawake wengi. Wameanzia na wawili tu. Kwa hiyo sasa hivi kama tutaanza kurudi nyuma, sisi hapa tulokuwepo tutarudi kama katika hizo, tuseme tuko bilioni 7.5 sasa hivi au bilioni 8.
Tutarudi bilioni 7, tutarudi bilioni 5, tutarudi bilioni 4, tutarudi bilioni 2, tutarudi bilioni 1, tutarudi mpaka watu 1000, tutarudi mpaka tutarudi mtu mmoja. Tutarudi kule kule, lakini sote turudi tutakavyorudi. Tunarudi kwa nani? Asili yetu tunatoka wapi? Aliyetuleta ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Lakini pia aliwaambia watu wale waliokuwa wakijifakhirisha na wazee wao na wazee wao, sema fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min alghafilin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfiru llah inna allaha ghafurur rahim. Katika aya nyingine, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Allah kama vile mlivyokuwa mkiwataja wazee wenu. Kwa akifika pale Arafat wanawekeana mashamiana na mimbari zinawekwa, haya, mimi ni fulani mwana wa fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, sisi ndo watu wa karam, sisi ndo mashujaa. Wanataja yale mazuri na koo na nasaba zao. Fadhkurullah. Sasa hivi msitaje wazee wenu, mimi nani wa nani, fulani kwa fulani, mtajeni Mwenyezi Mungu kama vile mlivyokuwa mkiwataja wazee wenu au zaidi ya vile. Sasa kama wao walikuwa wakitaja mimi mwana wa fulani, baba yangu ni fulani, baba yangu ni fulani, utakwenda hivyo na fulani naye atakwenda mpaka Adam. Hata Adam na yeye atasema mimi ni mwana wa nani? Adam atakuwa pale alipofika ndo mwisho wa kila kitu. Adam si mwana wa mtu yoyote. Adam ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hiyo kisa chetu cha leo ni kisa cha watoto wawili wa Adam. Sizungumzii kisa cha Adam, nazungumzia kisa cha watoto wawili wa Adam. Twende tukazisome aya ambazo tutaogelea leo katika kisa cha Ibna Adam au qissatu ibnai Adam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Watlu alayhim naba abnai Adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha minal khasirin. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fauwariya sawata akhi faasbaha minan nadimin. Angalia aya hizi tulizozisoma inshallah, na inshallah niwe nimezisoma sahihi, ikiwa nimezisoma si sahihi astaghfirullah, kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utasahihisha wewe hafidh alquran. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, watlu alaihim nabaa ibnai adama bilhaq, wasomee hao, waeleze, wape habari ya kisa cha watoto wawili wa Adam. Wanachuoni wa tarikhi wanasema Adam Aliposhuka hapa duniani, mke wake alikuwa akizaa mimba mbili mbili, yani watoto pacha pacha, jioni na asubuhi au itakavyokuwa, kwa sababu dunia ilikuwa haina watu, watu wawili tu. Sasa hikma zake na utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikabidi mimba za haraka haraka zitoke pale na zitoe watu, dunia ipate kuenea. Kwa hiyo akazaa Habil na dada yake, akazaa Qabil na dada yake, yani pacha wawili. Aliyekuja mwanzo alikuwa ni Qabil, bali baadhi ya muarikhina wanasema hawa Qabil na dada yake ndio wa mwanzo, alafu na kafuata Habil na dada yake katika mimba picha picha pacha pacha. Wa mwisho Abdul Mughith na dada yake Ummul Mughith au Amatul Mughith. Wanasema muarikhina, Qabil na dada yake kizazi chake au mimba yake kabla hajaingia Bibi Hawa katika hii dunia ilikuwa tayari. Kwa hiyo alikuja hapa akiwa watoto hawa ni watoto ambao mimba yao si ya katika dunia. Kwa hiyo ndio walipozaliwa wakawa wanajifakhirisha kwamba sisi si watu wa dunia bwana, sisi ni katika ulimwengu mwingine. Ala kulli hal, mimba zilikuwa zikizaliwa pacha pacha, Qabil na dada yake na Habil na dada yake. Katika sheria ya wakati huo, kwa dharura ya wakati ambao hakuna binadamu, ili kupatikane watu waenee katika hii dunia, ikawa imepitishwa na sheria ya Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kwamba waliozaliwa katika mimba moja, kaka na dada, wale ni ndugu. Watakaozaliwa katika mimba nyingine, kaka na dada, wale ni ndugu, tofauti na wale wengine. Kwa hiyo huyu huku anaweza akamuoa dada yule kule, na yule kule anaweza akamuoa dada huyu huku, kwa sababu ni kama ni ajnabi, hawahusiani kutokana na zile mimba zao kuwa tofauti. Kwa hiyo ikabidi hapa sasa kuwe na sheria ya kuozeshana ndugu, lakini sio ndugu kutokamana na kuzaliwa kwao matumbo au mimba tofauti. Walipokuwa hawa watoto, hikma ya Mwenyezi Mungu ikapita. Adam akataka kuwaeleza sheria namna ilivyo. Qabil utakuwa enda kumwoa dada yake Habil, na Habil ndio mdogo, na we Habil utakwenda kumwoa dada yake Qabil. Qabil dada yake alikuwa mzuri sana kama wanavyosema wanachuoni, hasna rashiqa, mrembo wa hali ya juu. Habil dada yake hakupata nasibu min aljamal. Na hii ni hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia, kujalia watu wanatofautiana, liyabluwakum. Yote hii ni mitihani, mitihani ya dunia, na wanawake ni moja katika mitihani mikubwa. Anasema inna awwala fitnatin kanat fi bani Israil minan nisa, fitna ya mwanzo kabisa katika wanawake katika Bani Israili ilikuwa katika wanawake, walifitinisha sana. Kwani Zakaria alayhi salam, Mtume Zakaria, kwa nini alikatwa kichwa? Kwa nini aliuawa? Fitna za wanawake. Jamaa alimpenda mwanamke, mwanamke akamchukia sana Zakaria na mwanawe Yahya, akamwambia mahari yangu kama unanipenda kweli, nataka kichwa chake Zakaria na mwanawe Yahya muue, hapo mimi nitakukubali. Fitna za wanawake. Na unapoona fujo pahala popote, ndugu yangu, wizi, watu kujidhulumia tu, kujichukulia tu, biashara za haramu, zote hizi fitna za wanawake. Unataka kupeleka kwa mwanamke wako au kwa mke wako au kwa binti zako au kwa mama yako, angalau umjengee nyumba, umnunulie gari, umnunulie nyumba, umchimbie kisima, umfanyie vitu vya luxury, upate na wewe kukuza mapenzi yako, au upate kuona kwamba unaishi vizuri au anaishi vizuri, mupate kutesa watu kama mnavyosema katika ulimwengu. Yote hizi ni fitna za wanawake, fitna zake ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya Wattaqu nisaa, ogopeni sana wanawake, wana fitna, yani ni mtihani, mtihani mkubwa huko kwa wanawake. Ma taraktu fitnatan adarra au ashadda ala rijali minan nisa, sijaacha fitna kubwa nzito yenye madhara makubwa kwa wanaume kama wanawake. Kwa hiyo hata fitna ya Qabil na Habil ni ya wanawake wawili, mmoja mrembo, mwingine si mzuri wa sura kama vile mwingine. Kwa hiyo huyu aloambiwa aoe yule alokuwa mbaya wa sura akagoma, sema itakuwaje bwana, dadangu mie mrembo, yule wa kwake wala hana sehemu yoyote katika uzuri, mimi simuoi, nitaoa dadangu mwenyewe na yeye aoe wa kwake, kila mmoja aoe wa kwake. Huyo ni ndugu yako, huyo ni dadako, huwezi kumuoa, sheria ni maharim, ni haramu kwako sasa huyo. Na wewe ni sasa hivi ni ndugu yake, ni kakake, kwa hiyo wewe unatakiwa kuoa yule. Hapana, mimi nitaoa huyu huyu, haiwezekani. Mbona huyu apate chuma kizuri kama hiki kama wanavyosema vijana, na mimi nipate? Hapa haiwezekani. Zogo likaanza pale. Adam akafanya kikao, akamwambia sasa pelekeni qurban kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maombi fulani, yule atakayekubaliwa maombi yake basi yale anayoyataka tutaona kwamba ndo amekubaliwa. Ambaye hatokubaliwa ajue kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka yale anayoyataka aendelee nayo, kakatazwa. Wewe Ada, wewe Habil peleka qurban, na wewe Qabil peleka qurban. Qurbani ni nau'un min as-sadaqa, ni sadaqa yani. Wanasema muarrikhun, Qabil alikuwa ni mtu wa mazao, mkulima, mtu analima lima mbegu mbegu nini, akatafuta mbegu mbegu zake zile, wanasema akazichagua zile ambazo ni mbovu mbovu, mbaya mbaya. Wakati tunaambia ukitoa toa kizuri, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fi, msitoe vibaya. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, toeni vizuri tulivyowapeni, vile tulivyokuruzuku vizuri vile ndo utoe. Kama mtu angekuwa anafuata mwendo huo kutoa vizuri, basi Mwenyezi Mungu atafurahia sana sadaka yako. Lakini wengi huwa tunaangalia kile kilichokuwa kibaya ndo tunakitoa. Nguo imeshaanza kutoboka, imeshaanza maji yashaibadilisha rangi, sasa hii inamfaa fulani, lakini nzuri, sasa mimi mwenyewe bado hiyo haijalipa, hiyo haijalipa mpaka iwe inaoza inamalizika, ndio inafika pahala unaitoa kumpa mtu. Kumbe sadaka nzuri ni ile kizuri, anfiqu min tayyibati, vizuri vile unavyovitoa. Inataka kazi kubwa mtu kutoa. Abu Tamama anasema laula shadaidu lasada nnasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu, kama si shida kila mmoja angekuwa sayyid katika hii dunia. Lakini ukitaka kuitwa shujaa lazima uwe mstari wa mbele katika vita, na ukitaka kuitwa mkarimu lazima mkono wako uwe wazi. Sasa hutaki, unataka kuitwa mkarimu na ni bakhili, itafikaje? Haiwezekani. Lazima ujitolee, toe vizuri vizuri, toe mali yako, utafikia ukarimu kama alokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu huwa albahru min ayi aljawanibi ataitahu lujjatuhu alma'rufu waljudu sahiluhu law lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu ta'awwada basta alkaffi hatta law annahu ataha liqabdin lam tujibhu anamiluhu. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukimwendea kwa shida zako utadhani wewe ndo umeenda kumpa, yeye ndo anapokea. Na mambo ya kupokea pokea, anasema Mtume, yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa chini. Yani mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. We kazi yako kupokea tu, kupokea kupokea, na we utatoa lini? Kuwa mjanja. Hata pia kama we unapokea, basi kile unachopokea nacho nawe katoe, ujifundishe namna ya kutoa. Ndio maana yule bwana aliyewaona watu Wana msafara wanakwenda, wamevalia vizuri. Akaona na mimi niwafuate, niandamane nao. Akaandamana nao, kumbe walikuwa washairi wale. Akaenda mpaka jumba la mshairi la mfalme, wakaingia watu. Haya, mfalme amekaa kwenye kiti chake, anamwambia mmoja mmoja, hati ma indak, hati ma indak, lete ulicho nacho, lete. Kila mmoja anatoa kasida, kila mmoja anatoa kasida, kila mmoja anatoa kasida. Basi pale pale na yeye kafika pahali, anambia na wewe? Akamwambia mimi sio mshairi, lakini akasema maneno ya hikma, akasema maneno ya kheri. Mfalme na yeye akamzawadia, sema lamma raaitu nnasha shadda rihalahum, nilipowaona watu hao wako safarini wamekamata wanakwenda kuja kwa mfalme, na mimi nimeingia katikati yao. Mfalme akasema huyu mpeni zawadi kubwa kuliko ya hao washairi. Akajaziwa mtungi, mtungi umejaa ndani yake dhahabu. Basi ilipokuwa anatoka akawa kanaitawanya, anaigawa kwa waliokuja pale, akawa anagawa naye. Mfalme anamuuliza madha tafal? Anasema naam, inna al-aghniyaa bi amwali al-kibari yajudun wa nahnu bi amwali al-muluki najudu. Anasema watu kwa mali za matajiri, watu wanatoa mali zao kwa watu, wanapata fursa ya kuwa kuramaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu bi amwali al-aghniyaa najudu, na sisi pia tunataka nafasi hiyo, tunaipata fursa ya kuwa jawad wa karimu kwa mali za matajiri, kwa mali za wakarimu. Nyinyi mmepata fursa hiyo, mnaitafuta pepo kwa mali zenu, mnapata fursa ya kuwa jawad, yani mkarimu. Wa nahnu bi amwalikum najudu, na sisi inabidi kile tunachopewa tutafute position makanatan katika wale watakaokuwa watu majawad, na sisi tupate. Kwa hiyo ukipewa na wewe translate upewaji ule, na wewe kama ndo mtoaji, katoe huko mbele ya safari, sio unapokea tu unakula, na wewe kagawe. Hii ni tanabu ambaye tunaambizana ili kila mmoja apate sifa ya kuwa na alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Anasema pelekeni kila mmoja qurban. Adam Qabil akapeleka ngano, na Habil alikuwa mtu wa mifugo, akapeleka kondoo, katafuta kondoo alonona nona hivi mzuri mzuri. Manake unampa Mungu, sio kwamba Mungu anaenda kula, anaenda kuchinja. Kwa maana kwamba sisi tunapoambiwa tuchinje au tutoe sadaka, Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Zile siku za udhiya tukiambiwa tuchague, maana tumepangiwa mpaka miaka, mbuzi awe at least na miaka 2 na kuendelea, kondoo, ng'ombe at least awe, tumepangiwa. Kwa sababu gani? Kiwe kizuri kile unachokipeleka katika udhiya, isiwe na aibu yoyote, isiwe ni kipofu mbuzi yule, asiwe kilema, asiwe amekonda sana, asiwe mgonjwa. Naam, ili upeleke kitu kizuri. Kwa hiyo dhahu innaha sunnatu abikum Ibrahim, chinjeni, hiyo ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo kitu ulichoambiwa ni sadaka, hakikisha kinakuwa kizuri. Kama ni ng'ombe anakuwa mnono, kama ni mbuzi anakuwa mzuri, kondoo, kama ni pesa, kama ni chochote, chagua kile kilichokuwa kizuri, kwa sababu tumeambiwa anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, kiwe cha halali vile vile. Naam, sema Imam Abi Hanifa alimuona mtu sokoni anaiba machungwa, anaiba matunda, matufaha, alafu anaiba, alafu anatoa sadaka. Kila kiiba anatoa sadaka. Akamwambia madha tafal? Akamwambia ndio, na kuwa mjanja kutafuta thawabu. Saraktuha fakutibat liya sayyi'a watasaddaqtu biha fakutibat liya ashru hasanat, Nilipoiba pale nimeandikiwa ovu moja au dhambi moja, lakini naenda kutoa sadaka nimeandikiwa thawabu 10. Kwa hiyo kila nikiiba moja dhambi, lakini thawabu 10 baada ya kutoa sadaka. Kitahamaka mimi nitakuwa tajiri wa thawabu, lakini dhambi zitakuwa kidogo. Abu Hanifa akamwambia la, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapokei isipokuwa kizuri, na kizuri maana yake ni cha halali. Usiibie watu alafu unasema naenda kutoa sadaka. Toa cha kwako kilichokuwa umekitumia jasho lako. Saraktaha fakataba Allahu laka sayyi'atan watasaddaqta biha falam yaqbalha Allah. Umeiba, umeandikiwa dhambi, umeenda kutoa sadaka haikukubaliwa kwa sababu ni sadaka ya haram, sio mali yako, umemwibia mtu ile, sio cha kwako. Toa kizuri, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia. Basi wewe jifurahishe sana kwa kupea sadaka watu kwa vitu vizuri vya halali vilivyokuwa umechuma, japokuwa kidogo, lakini kiwe cha kwako. Sayyiduna Adam watoto wake hawa kila mmoja akashughulika kwenda kupeleka qurban. Ndio hapo kisa sasa kinapoanzia. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, waambie hao Muhammad, wasimulie hao kisa cha watoto wawili wa Adam kwa haq. Idh qarraba qurbana, pale walipopeleka sadaka zao katika mlima. Fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, mmoja wao akakubaliwa sadaka yake, mwingine hajakubaliwa. Hapo sasa uovu na uadui ukaanza. Na for your information, huu ndio uadui wa mwanzo unaanza katika dunia. Hasad ni gonjwa katika magonjwa ya moyo, bali hii ni hasadi ya mwanzo kuanza katika dunia. Hili ndilo lililosababisha la mmoja amepeleka qurban na mwingine naye akapeleka ya kwake. Ilikuwa ukipeleka qurban unakuja moto, moto unakula kile ulichopeleka. Kwa hiyo kitakacholiwa na moto au kitakachochukuliwa basi ni ishara kwamba wewe umekubaliwa. Lakini ukiachwa pale pale mzigo wako uliopeleka, utambue kwamba hujakubaliwa. Kwa hiyo moto ukaja ukachukua qurbani ya Habil, na alikuwa mdogo yule, akafurahi sana kwamba alhamdulillah, yangu yamekubaliwa, kwa hiyo mimi namuoa ukhti yake Qabil. Ile qurbani ya Qabil ikaachwa pale pale kama ilivyo, ishara kwamba wewe hukukubaliwa. Kwa hiyo Adam hasama almasala kwamba wewe sasa hivi itabidi ufanye hili na wewe lile usifanye. Lakini je, atakubali Qabil? Hakubali. Madha qala Qabilu li akhihi Habil, alimwambia nini sasa? Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Tahdidi hiyo mwanzo, nitakumaliza, nitakuua. Je, unakujua huko kuua kwenyewe? Hajui kuua kwa sababu hajaona mfano wa mtu kuuawa, hajaona mtu akiuawa, wala hakujafa mtu hapa, wala hakujaonekana kiumbe yote anakata roho. Lakini Ibilisi yupo katika maisha yao, atawafundisha tu namna ya kuua watu, atauana vipi. Naam. Na aliposema neno hilo nitakuua, hakuwa na idea yoyote ya kuua isipokuwa Ibilisi. Wanasema muarikhina, alikitamathal, akaja akamfundisha binadamu, akamchukua ndege yule akamweka katikati kati ya majabali na majiwe, akamsaga kichwa chake kwa jiwe lingine, akamuua. Kwa hiyo haya ndo nitakayomfanyia huyu, na mimi nitammaliza kwa staili ile ile. Kumbe ukitaka kummaliza, kumkosesha mtu hai awe hayupo, hii ndo assassination yenyewe, mfanyie vitu kama hivyo. Qala la aqtulannak, takuwa haddadahu bilqatl. Unakubaliwaje? Mimi sikubaliwi.
Itakuwaje wewe unapewa pewa umbele umbele tu, mambo yako yananyoka, unapendelewa, vipi upate wewe? Ndo hasadi yenyewe hii, kuumia kwa kheri aliyoipata ndugu yako. Unaumwa saa ingine mpaka unadondoka, unaenda hospitali unatiwa drip, kumbe ndugu yako amefanikiwa tu katika biashara zake, wewe hujafanikiwa. Atafanikiwaje? Mbona mimi sifanikiwi? Mimi nimehangaika kuliko yeye, mimi nimeanza mwanzo, mimi naenda China, naenda Dubai, naenda Thailand, nimemaliza dunia nzima, lakini jamaa akienda safari moja tu kishafanikiwa. Itakuwaje? Haiwezekani, sikubali, nitachekwa. Hapana, kila mmoja na riziki yake. Qul liman jaa li hasidan atadri ala man asata aladab asata ala Allahi fi khalqihi liannaka lam tarda li ma wahab fakana ala Allahi an khassani wasadda alaika tariqa talab. Ukiwa hasidi unamkosea Allah adabu, kwa sababu unakuwa hujaridhika na ugavi wa Allah kwa ndugu zako. Ni kukosa adabu kwamba vipi we Mungu umempa huyu, ni kama unamuuliza hivi, itakuwaje? Kwa nini hujanipa mimi? Kwa nini umempa huyu? Ni kazi yako hiyo? Wapi wewe utaingilia maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala? Mwache Mwenyezi Mungu afanye analotaka. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlih, kazi yao ni kuwahusudu watu kwa fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, ndio ameshawapa. Usiumie kwa kuwa mtu kapewa hiki na kile na kile. Omba Mungu na wewe upate kama kile. Hii itakuwa si hasad, ni kughibiti. Almu'min yaghbitu walmunafiqu yahsud. Lakini hasadi inapokuwa imetaharak, mwisho wake ndo hii, la aktulannak, nitakuonyesha. Ima unamuua mtu, unamhusudu jicho lile. Wal ainu haq, al ainu qad tudkhilu albaqara fi alqidri au tudkhilu alinsana fi alqabri. Jicho linamweza kumuingiza ng'ombe kwenye chungu akaliwa supu, au binadamu kaburini akafa. Jicho hilo, jicho ni kweli. Mtume anasema al-ainu haqq, jicho ni kweli jamani, lipo. Jicho baya lile la kutizama kitu kwa ubaya, kwa uovu. Mara kesho unamsikia mtu ng'ombe huyu amejaza uzuri, ng'ombe huyu, ukamhusudu. Kesho nasikia kisu hicho kinaanza kunolewa ng'ombe kwenye chungu fulani, fulani amekuwa fulani fulani, kesho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Macho hayo yanaua. Hasadi hizo mbaya. Qad tudkhilu albaqara alqidri au alinsana alqabr. Alainu haq, kwa hadithi ya Bwana Mtume anasema jicho ni kweli lipo. Basi jificheni, ombeni, jikingeni nyuradi mbalimbali kutokamana na macho ya watu ambao ni wabaya. Zipo sura kamil, sura maalum zimeshusha kwa ajili ya watu kujikinga na mambo hayo. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Zisome hizo hususan ukimwona mtu ukadhania katika watu wenye kukuhusudu, basi zisome hizo, zisome pole pole, sio unazisoma mbele yake. Sio unamuona huyo hasidi, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq. Hapana. Iwe nyuradi zako za usiku na jioni, unajikinga nazo na shari za watu, na ndani mnatajwa qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo shari za uchawi, shari za mahasidi, shari za watu wabaya, shari za watu wasiopenda maendeleo ya wengine, shari aina mbalimbali. Hii ni kinga. Usiende kwa waganga, wao wenyewe wanatafuta. Usiende kutafuta mafanikio yako kwa fundi. Ukienda nyumba yake yenyewe inaanguka, alafu wewe unasema nataka utajiri. Angeanza yeye kwanza kujenga nyumba yake, alafu ndo akakupa wewe. Lakini yeye mwenyewe anakupiga hapo, unaona mapesa chungu nzima unatoa. Ni maskini huyo, hana kitu. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak, takuwa. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yule akamjibu akamwambia, kukubaliwa Lazima kwanza uwe na alama, alama zenyewe za uchamungu, taqwa. Akhlis qalbak lillah, akhlis amalaka lillah. Amali zako unazozifanya fanya kwa ajili ya Allah, tena toa vilivyokuwa vizuri. Mimi nimetoa kile kilichokuwa kizuri, nimempa Allah. Wewe umetafuta zile mbegu mbegu ambazo zimeanza kuozaoza ndio umepeleka, zilizoharibika haribika ndio umepeleka. Sasa unatarajia nini? Toa vizuri. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ndo sahaba mmoja anasema, lau alimtu anna Allaha yaqbalu minni faridatan wahidatan latirtu farahan. Limadha? Liannahu yaqulu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kama nitajua kwamba faradhi yangu moja tu imekubaliwa, basi nitarukaruka kweli kweli, kwa sababu Mungu anasema sikubali isipokuwa kutoka kwa waliomwogopa Allah. Nitakuwa na mimi nimeingizwa katika kundi hilo, minal muttaqin. Sasa la in basatta ilayya yadaka litaktulani, kama utanyosha mkono wako kanikamata kwa ajili ya kuniua, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi sitonyanyua mkono wangu, we niue, mimi namwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Inaonekana na hizi ni katika sheria za awail, ilikuwa ni fadhila kubwa kabisa mtu kuacha asifanye jambo hata kama ana uwezo wa kulifanya. Ndio maana mufassirini wanasema kana ashadduhum, huyu mwenye kuuawa huyu alikuwa na nguvu kuliko mwenye kuua, lakini kafadhilisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ilikuwa kufanya vile katika asri ile ilikuwa fadhila nyingi kuliko kulipiza kisasi au wewe kutaka kufanya jambo lile. Ndio maana akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allah, mimi sitonyanyua mkono wangu kwa ajili ya kukuua, mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'ul kafirin, nataka dhambi zako na dhambi zangu pia zikusanyike ziwe umezichukua wewe, kisha utakuwa miongoni mwa watu wa motoni kwa sababu ya kunifanyia uadui wa kuniua wewe. Kama hutaki, kama unataka yakusanyike mabaya mawili, la kwako na la kwangu, basi fanya kitendo hicho, kwa sababu utakuwa umenidhulumu, na hayo ndio malipo ya watu madhalimu siku ya Kiyama. Qur'ani inasemaje? Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Kweli kabisa, nafsi yake ikaanza kumtongoza, yani tawat, ikampambia, ikamweleza nafsi yake, na Ibilisi naye yumo, muwe muwe, malize malize, fanya hivyo. Tawat lahu nafsuhu qatla akhi, nafsi yake ikamwekea wazi, ikamharij na kumharid katika kumuua ndugu yake. Faqatalahu, kweli akamuua. Anasema alimsubiri amelala pahala, amepumzika mwenyewe, akaja na jiwe kubwa lilokuwa hata kulibeba ni tabu, akamdondeshea juu ya kichwa chake, kamsaga na jiwe lile, kamulia mbali. Alafu alipomaliza kuua sasa hajui afanye nini, akambeba. Anasema akawa anaranda naye huku na kule, anatembea naye tu, amembeba, anakwenda muda mrefu yuko hivyo, anatembea naye, hajui afanye nini. Katala fa asbaha min alkhasirin, akawa kwa kuua kwake ndugu yake ni miongoni mwa watu waliopata hasara kubwa, kwa sababu kuua ni miongoni mwa madhambi makubwa na miongoni mwa hasara vile vile. Nasema mtu yoyote leo anayeuawa kwa dhulma katika dunia hii, nafsun lam yuqtalu ahadun dhulma illa wa kana libni adama alawwali kiflun minha, yule mwanadamu wa kwanza yule aliyeua, na yeye ana sehemu ya fungu ya madhambi kwa huyu muuaji wa leo aliyeua mtu kwa dhulma, liannahu awwalu man sanna alqatl, Kwa sababu huyu mwanadamu wa kwanza ndo mtu wa kwanza aliyeweka sunna hii au mwendo huu, tabia hii ya kuua watu. Kwa hiyo na yeye anapelekewa katika akaunti yake kule. Akiuawa mtu huku kwa dhulma, salamu zinamfikia, madhambi yanamfikia, kwa sababu ndo mwanzilishi, kwa sababu yeye ndo aliwaonyesha watu namna gani watu wauane. Awwalu man sanna alqatla, ni mtu wa kwanza aliyoanzisha mwendo huu. Kweli kuna hasara zaidi ya hiyo? Fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa watu waliohasirika. Katika kuzunguka zunguka kwake na mwili ameubeba huku na kule, huku na kule, kidogo sasa ikatoka afueni. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Mwenyezi Mungu akawapeleka makunguru wawili. Kunguru wakawa wanapigana. Kunguru mmoja akamshinda mwenzake akamuua. Baada ya kumuua, yule kunguru akachimba kwa mdomo wake chini ya ardhi na miguu yake, akafanya shimo, akamvuruta vuruta kunguru aliyemuua, akamfukia katika lile shimo, akaanza kupeleka na michanga, akamzika. Qala ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Yule bwana ole wangu, nimeshindwa mimi kuwa kama kunguru huyu. Angalia kunguru kamstiri mwenzake, kamzika mwenzake. Ngoja na mimi nifanye vile vile. Akachimba shimo, akamchukua ndugu yake, akamzika. Aina Adam? Adam yuko wapi wakati watu wanafanya mambo kama haya makubwa? Nasema Adam siku hizo alikuwa zake Makka, ameenda zake kuhiji. Kumbe Alkaaba ipo kutokea zamani, bali katika historia ya Alkaaba nasema awwalu man bana alkaabata almalaika, watu wa mwanzo walioijenga Alkaaba ni malaika. Pia Adam alayhi salatu wassalam naye akaifanyia tajdid, renovation. Makabila mbalimbali waliokuja baada ya Adam, Makuraish wakati Mtume na umri wa miaka 35, Abdullah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu, pale kulipotokea vita na manjaniki, ikapigwa Alkaaba ikavunjika upande, kaja akaifanyia renovation, ilikuwa mtu wa mwisho. Akaja kutaka kuifanyia Harun Rashid, maulama wakati ule wakamkataza, wakamwambia la, iacheni Alkaaba katika haiba yake hiyo hiyo, maana kila mmoja atakuwa akija anatia ufundi wake hapa, itakosa ile haiba yake. Kwa hiyo historia ya Alkaaba inaanzia mbali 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 mno. Yuko Maka huku watoto wameuana, anarudi nyumbani anakuta mambo yamebadilika. Ya Qabil, aina Habil? Habil yuko wapi? Habil amemuua Qabil. Habil ameuawa na Qabil. Aliyeuawa alikuwa ni Habil, yani mdogo, muuaji alikuwa Qabil, yani mkubwa. Hii ikawa mwanzo wa kifo. Huyo ndiye mwanadamu wa kwanza kuuawa, na yule ni mwanadamu wa kwanza kuua. Na maasia ya hasadi na kuua ndo katika maasia ya mwanzo mwanzo kutokea katika hii dunia. Sasa yanaendelea tu, kuna waasisi wake walioyaasisi na yanakwenda yale madhambi ambayo yanafanyika leo kwa waasisi hao, kwa muasisi huyu ambaye kaasisi suala la kufa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika hii sura, katika hizi aya anasema, min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Kwa ajili hiyo basi Tumeandika kwa Bani Israil, walibratu liumumi lafdhi la likhususi sabab, na hiyo hiyo itakuja mpaka kwetu sisi kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin, mtu yoyote atakayeua nafsi bila ya haki. Kwani kuua nafsi kwa haki kuko? Naam, katika qisas, katika zina ya mtu ambaye kwamba ni muhsin. Kwa hiyo mtu atakayefanya bila ya haki au kwa ufisadi tu katika hii dunia akaua mtu mmoja tu, ni sawa sawa na kuua watu wote wa ulimwenguni. Hurmatun nafs. Sasa wale watu wanaosema I use a gun more than a pen, wale watu wanaosema maneno hayo wayasikilize maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema bwana, wewe usinichezee mimi, nikitoa kisu akirudi mpaka kirudi na damu. Wanajifakhirisha, bwana, mimi sizungumzi, mimi kinachozungumza kisu tu. Anatembea na panga au na bastola, anasema mimi bwana, kuua kwangu mimi si jambo kubwa. Sawa, si jambo kubwa, lakini huko unakuelekea na hayo unayoyafanya hayo, malipo yake ni makubwa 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 katika uovu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizo hizo mbele huko ukasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannama khalidan fiha wa la'anahu Allah wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana, yeyote mwenye kumuua mu'min kwa maksudi, malipo yake ni katika moto wa jahannam, tena ana hasira za Mwenyezi Mungu juu yake, kisha na laana ya Mungu juu yake. Alafu unasema I use a gun more than a pen, unajifakhirisha kwamba natumia mimi bastola hata kuliko kalamu, namna inavyotumika. La, ittaqillah ayuha alqatil ya qatil arruh win turuh. Mwenye kuua unakwenda wapi? Utazungukwa tu. Allah subhanahu wa ta'ala halali atakulipa tu. Kwa hiyo mwanadamu akauawa na mwanadamu wa kwanza akazikwa na kufundishwa, kunguru akaonyesha namna sasa usidharau, chukua elimu kutoka kwa watu wote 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 wote. Mtu mmoja aliulizwa, min aina taallamta alhikma, umejisomesha wapi haya mambo ya hikma? Akasema min aljahil au min jahilin, nimeisoma hii kutoka kwa mjinga. Nimechukua heshima na busara, maneno ya busara kutoka kwa wajinga. Wao wajinga wanatusomesha. Na mara nyingine pia khudhu alhikmata min almajanin, chukueni hikma kutoka kwa wenda wazimu. Hao wenda wazimu wenyewe wanaweza wakasema maneno ya hikma au wakafanya tasarufati, wewe zikakupa somo, fundisho kubwa, na wewe ukafaulu. Kwa hiyo alhikmatu dhallatu almu'min ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha, hekima na busara ni elimu iliyompotea Muislamu, popote atakapoipata chukua. Khudh ma safa, hata kutoka kwa watu wasiokuwa Waislamu. Khudh ma safa wada ma kadar, chukua kilichokuwa kizuri, vibaya waachie wenyewe. Mambo mazuri wewe yachukue, yaige, yafanyie kazi. Kama kuna mabaya achana nayo. Khudh ma safa, nenda kachukue kila kilichokuwa kisafi, kibaya kiache. Ingelikuwa tunafanya hivyo katika ulimwengu leo tungekuwa mbali, lakini sisi huwa tunachukua yale mabaya yao, wao wanachukua yale mazuri yetu. Tunaona kwamba Waislamu vitendo vyetu tumechukua kwao na wao vitendo vyao wamechukua kwetu, imekuwa vice versa. Sisi ni watu wastaarabu, tunapaswa kuwa makini. Aya za Qur'ani zinatuongoza, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinatuongoza. Min ajli dhalik, kunguru akaonyesha namna ya vipi watu wanaweza akamfukia mwenzake chini ya ardhi, akamfukia akamzika, fa asbaha minan nadimin. Hii ya kujuta, hii kajuta sio kwa kumuua, akajuta kwa sababu alichukua muda mrefu kumbeba bila kujua anafanya nini. Kumbe ni simple mathematics, angefanya vile tu. Fa asbaha minan nadimin. Min ajli dhalik, kwa ajili ya jambo hilo. Sasa angalia ubaya wa kuua. Katabna ala bani israila annahu, kwamba man qatala nafsan, mwenye kuua nafsi, bighairi nafs, pasi na haki, bila ya nafsi nyingine kufanya dhambi au kufanyiwa makosa, Ikawa labda kafanya hivyo kwa sababu ya kisas au hukumu imehukumiwa, yule mwana kauawa kwa haki, kwa mambo fulani fulani ya kisheria. Akifanya hivyo akaua kwa ufisadi, ni sawa na kuua watu wote duniani. Ikiwa Uislamu ndo huu unakuambia usiue mtu, roho ya mtu mmoja ni kama roho za watu wote duniani, na ukisababishia uhai roho ya mtu mmoja ni kama umewasababishia uhai na maisha watu wote duniani. Vipi baada ya hapo Uislamu unatuhumiwa kwamba ni dini ya ujambazi, ya kuua watu bila ya haki? Ukisoma aya hizi tu utakuta kwamba watu wanausema vibaya Uislamu, wala haya hayapo kabisa katika Uislamu. Ndio maana nikasema ukitaka kujua Uislamu usome Uislamu, usiwatizame Waislamu wanafanya nini. Ukitizama Waislamu wanafanya nini utakwenda wrong, kwa sababu hawa ni binadamu, kila mmoja ana tabia zake, na inawezekana akawa anakwenda na fikra potofu, yeye kafahamu sivyo kabisa namna Uislamu wenyewe ulivyo. Ndio fasalu ahla dhikri, kama utakuwa na mushkil waulize ulama mu'tabarin wanaotambulika, kweli Uislamu ni hivi. Usiulize tu watu ambao ni mutaallimin au wamejiweka katika position za mafuqaha au ulama, wakati wao sio ahlu lilfatwa. Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na mwenye kuisababishia uhai akaiandalia mtu mazingira, roho ya mtu ikabakia katika dunia, ni kama amefanya hivyo kwa watu wote katika dunia. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kuandaa mazingira ya watu waishi katika hii dunia in peace and not in pieces. Watu waishi vizuri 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 kwa amani, isiwe vipande vipande. Vijana, fikra hizi zilizoingia sasa hivi katika miji mingi ya Kiislamu za kuona kila mtu ni adui yako, sio fikra salama. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani mambo mazuri kabisa. Nani wa kumfanya adui? Nani adui yetu? Wapi tunapaswa kusoma? Tuchukue fatwa yetu wapi? Tuchukue maamuzi yetu wapi? Tumuulize nani? Dini yetu nani atufundishe? Sio masala likulli man habba wadab, sio masala ya kila mmoja. Ukaingia katika Facebook katafuta nini, wanasema nini, ukaenda na wewe ukaifanyia tatbiki na implementation kwamba huu ndio Uislamu. Hapana, Uislamu una watu wake, una rijaluha, una ulamauha, una fuqahauha, una qudatuha, una shuyukhuha. Irji ilaihim indama yastashkilu alaika shay'un, rudi kwao kama kuna jambo lolote umeliona kwamba haliko sawa. Rudi kwa vitu au marakiz center mu'tabar, watu ambao wanatambulika, watu wote wamekuwa wamepasisha kwamba sisi tunarudi hapa, haya ndo marji yetu, ili upate usawa wa jambo lilokuwa kwako wewe haliko sawa. Hichi ni kisa cha Habil na ndugu yake Qabil kilichotajwa katika Qur'an, na hivi ndivyo mwisho ilivyotokea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate fursa tena ya kuja kuendelea na Qasasul Qur'an na kuelezea kisa chingine katika Qasasul Qur'an. Nadhani tumefaidika chochote insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas Katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam, vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili